Gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo hatuendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Baba Levo pamoja na taarifa ambayo imeweza kutolewa na Diamond Platnumz kwamba siku ya kesho kutakuwa na kitu kizito sana, new hit in town, ngoma moja kali makini inakuja. Kwa hiyo mkae mkao wa kula, mashabiki zake, mashabiki wa Mondi popote mliko duniani kote, mkae mkao wa kula, Mondi anaachia ngoma mpya. Kwa hiyo wote mnaomfuatilia, wote mnaotamani kusikia, basi mjiandae kwa kitu hicho kinakuja siku ya kesho. Baba Levo bana, yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya kumuona Diamond kaposti hiyo taarifa kwamba kesho kutakuwa na kitu kipya, amekuja kuandika ujumbe mzito sana. Nimetoka kuletea habari ambayo ilikuwa inamuhusu Harmonize. Baba Levo amempiga kijembe na kusema kwamba alikuwa anauliza kwamba siku ya show ya juzi ya Harmonize huko Kenya ilikuwaje, na akasema kwamba mimi nadhani huyu kijana ili asiendelee kutuaibisha taifa letu la Tanzania, kwanza afanye show Tanzania nzima amjue, halafu baadaye ndo aanze kwenda huko nje ya nchi, kwa mfano Kenya, Uganda, Burundi, na sio kwenda kwenda tu wakati bado hajawa na jina kubwa sana. Ilikuwa ni maneno ya Baba Levo. Sasa akaja akapost tena hii taarifa ya Mondi na kusema kwamba new hit tomorrow. Kesho tunaanza kupokea zawadi za sikukuu ya Christmas kutoka kwa Diamond Platnumz. Ni moto mkubwa sana jamani, ni moto mkubwa sana, new hit in town. Kesho tunaanza kupokea zawadi rasmi za Krismasi kutoka kwa Diamond Platnumz. Baada ya kusema hivyo, Diamond alikuwa mtu wa kwanza kuja kutia neno hapa, akasema kwamba naam kabisa kabisa, Baba Levo, kesho mambo ni moto, mambo yanaenda kuumana. Baba Levo akaja kumwambia Diamond, akaja akamjibu akamwambia kwamba kiwashe tu kiongozi, maana hakuna namna. Kiwashe tu kiongozi, maana hakuna namna. Sisi tumeshazoea, nyimbo zetu ni za kawaida sana. Kwa hiyo Simba anaponguruma tunakuachia njia. Kwa hiyo Baba Levo mwenyewe anamkubali mwamba. Inaonekana Baba Levo amesha hiyo ngoma anaifahamu au ameshaisikiliza. Kwa hiyo inabidi anapokuja kuachia Mondi, yeye inabidi aache kufanya hata promotion ya ngoma yake. Binadamu bana, tulia kwanza Baba Levo, mwenye nyumba kaja na watu wanadai. Mwenye nyumba kaingia, mwenye taifa lake kaingia, anaachia kitu. Huyo akasema kwamba unyama fulani hivi, tunataka kazi juu ya kazi baba. Achia tu, achia tu, achia tu. Ye. Wanasema kwamba nakukubali sana my blood Diamond Platnumz, achia Simba, achia kitu hicho. Wanasema kwamba kwako iko wapi mbwa wewe? Diamond Lion, nakubali sana kaka, naishi Kongo Lubumbashi, tunakuelewa sana huku, njoo pige show, siwezi nikakosa hata siku moja. Huyu anaitwa nanunua iPhone used, akamwambia Diamond, ye, nanunua iPhone used hata kama ina matatizo leta inbox, bei iwe ndogo tu, tukubaliane. Wanasema kwamba Diamond, single zimezidi albamu, tunataka kaka. Single zimezidi, tunataka album kaka. Watu wanataka albamu, na hisi albamu ashaamua kuiextend, atakuja kutoa hata mwakani, kwenye mwezi ambao sijui mimi, lakini nahisi itakuwa mwakani, kwa sababu unaona mwaka huu kidogo mambo yamekuwa ni mengi, lakini pia nahisi ameamua kuachia albamu zingine zitembee pia, za kina Harmonize na kina Alikiba, vitu kama vile. Unajua unaweza katoa albamu afu albamu za wasanii wengine zisitembee. Kwa sababu unajua mimi na jamaa na nguvu pia, najua promotion kubwa sana. Akalipia ma Times Square huko mara zikakata mwezi mzima albamu yake tu wanakuwa wanaionyesha kule. Wanasema kwamba du, hamna lolote nyie, Konde Gang number 1 kwa sasa. Hakuna fala yote anaweza kusimama mbele ya Harmonize. Wanasema ulikuwa unauliza show ya Harmonize, washakuwekea, umeiona eh? Kaangalie kule bonge la show. Lakini wewe ulivyo na roho mbaya unachukia tu. Wanasema Baba Levo, aha, itakuwa unyama fulani hivi, tunataka tuone hiyo ngoma kali, nembo ya taifa. Wanasema kwamba mpaka vilandage wakimbie nchi hii. Yaani Diamond ni mwanzo mwisho, wakanyage baba, wanyoshe baba, watakubali tu mwaka huu. Wewe ndo Simba baba lao. Dangote baba lao. Simba baba lao. Oh, Magufuli kaka lao. Vitu kama vile. Zombi kaka yao. Wasafi chama lao. Mambo ni moto sana. Unaambia mambo ni moto, mambo ni hatari. Hapatoshi siku ya kesho. Baba Levo, sisi tunasubiri tu kinu kiumane, maana waliongea sana. Watu wanatoa vinyimbo havieleweki. Outside ndo nini? Outside ndo nini? Sisi tunakuja na yetu sasa. Kaeni mkao wa kula, kesho kinaumana. Wanasema kama kabisa boss, tunataka zawadi hiyo ambayo Baba Levo kaisema.
Tunaitaka sana hiyo zawadi aliyosema Baba Levo, tunaitaka, tunaitaka tena, tunaitaka, tunaitaka tena. Zawadi gani hiyo? Ni zawadi ya ngoma siku ya kesho ambayo Mondi anaiachia. Baba Levo anakuambia kesho anaweza kupokea zawadi za Krismasi kwa sababu Diamond anaenda kuachia kitu kizito sana siku ya kesho. Na sisi tunabaki kusubiri tuone hicho kitu kizito ni kizito kweli au ndo yale yale ya siku zote. Watu wanasema kama umeshaishiwa Diamond, fanya nini nini. Unajua hizi ukiziona hizo comment inabidi ufanye marekebisho. Ukiona kwenye kazi yako unakosolewa usichukie. Cha msingi ni kufanya marekebisho kwamba hapa amenikosoa hiki siwezi bado, sasa inabidi nikibadilishe, nikifanye kuwa bora kama wanavyotaka wao. Wananiambia mimi nipite nifanye kitu hiki, basi acha nifanye ili niweze kuwafurahisha mashabiki zangu. Kuna wengine watu ambao huwa wakosoi, wanakaa kimya kwamba nisi labda nikimkosoa atajisikia vibaya, lakini kazingua. Lakini yule mtu anayekuambia kwamba hapo unazingua, fanye kile hiki, wewe ni mtu mzuri sana. Unatakiwa ukifanyie kazi kile kitu ili mambo yaweze kuwa fresh fresh kama kawa kama dawa. Unasema kwamba chawa fala, chawa fulani hivi fala fala tu asiyekuwa na akili, asiyejielewa ni wewe, ni wewe usiyekuwa na akili. Unasema sawa, na tunasubiri unyama mwingi, unyama mkali. Mwambie tunataka albamu na sio single. Sisi tumeshachoka mambo ya single kila siku, hatutaki. Unasema Dangote, Baba Levo wewe ni mbea sana. Unasema tell her Baba Levo fundi manyumba. Unasema kwamba wauza kofia wote, okay. Unasema kwamba je, unajua mambo yaliyojificha kwenye hii dunia? Basi follow account yetu. Unasema kwamba ila baba, nakukubaliki sana mkuu, uko vizuri sana, hata lile goma lako la binadamu nimelielewa sana. Unasema kwamba naisubiri sana baba. Diamond ndo msanii wa Tanzania, yani Simba ndo kila kitu. Wengine mtaongea sana ila mtakaa sana mwaka huu. Sawa sawa, Promax Chawa, nakuja Tanzania suni, ni Mange Training, Mange Kimambi Training, si ndo Mange. Wanasema kwamba flashlight, mambo ni moto, tumeshapewa alert jamani huko. Mondi anataka kunukisha hali ya hewa, anataka kuchachamaa sasa hivi. Wanasema kwamba albamu tunataka Diamond, hayo masingo tumeshachoka. Kuna watu albamu zao ziliforce kufika USA, kumbe chaka lao ni East Africa. Wanasema kitanuka bongo kesho, ila mimi nilikuwa natamani kabisa angeachia album na sio single tena. Wanasema kwamba Chibu baba letu, leta vitu baba, leta vitu, leta vitu, sisi tunasubiri. Wanasema kwamba kamata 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 mara 50, wimbo wa dakika 3, hatutaki tena, tunataka album. Eti kamata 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 kamatika kamata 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 bega. Wanasema kwamba Chibu, achia kitu baba. Baba Levo, mimi naenda kulia uwanja wa ndege mkishaachia albamu. Nyie mnaniambia mnaachia albamu wakati mimi mambo zangu zimebuma, nenda airport kulia.